Mambo ya ulimwengu. Alienda kwa madaktari, alienda kwa marafiki, manabii wa uongo, waende watabiriwe, wakaenda wapi, akaenda wapi. Alipomalizia na akaona hakuna mtumaini, akasema nife nipone, tumaini langu ni kwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotumaini Yesu, aliposhika upinde wa nguo yake, neno linasema kwamba hapo kwa hapo akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Anayenisikiliza jioni ya leo, sio kwa sababu hii ukumbi ni ukumbi ama ni sherehe ya ndugu wetu. Inawezekana Mungu amekuleta hapa leo hii upone katika jina la Yesu. Leo hii milango yako ifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia na macho yangu maskini wahohahoa nilioombea wakiinuliwa na Mungu hata zaidi na kupatiwa mali kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uponyaji katika kumwamini Mungu. Kuna baraka katika kumwamini Mungu. Kuna kuinuliwa katika kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufunguliwa milango unapomwamini Mungu. Usiamini mawazo yako, usione masomo, usione kile unacho. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Mungu kwa hayo ambayo hauna. Hebu na tusimame wapendwa. Sitaki kukawia, nimesema nikuhubiri tu kidogo na ninaona masaa imekimbia. Mungu wa baraka na wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wenu. Mimi ni kondoo katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sio Mungu singefika mahala hapa nimefika. Ningesema nina baba mlezi. Yeye ndiye angeinuliwa kwanza. Nina mzee wa kanisa aliyenipokea kwa madhabahu haya. Yao ndio angeinuliwa. Lakini Mungu haangalii vile sisi tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana macho yake na ana uteuzi wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kumwamini Mungu mahala ambapo umefika. Unajua hata wakati mwingine unakuta hata Wakristo wanafanya biashara ndio wapate pesa. Unakuta anaweza kuwa na kahirisi kiasi. Ni Mkristo ndio. Kama mama juzi alikuwa amemwambia mzee mwingine, alikuwa nasema kanisani leo, anamwambia unajua mimi nimeokoka siku hizi, mimi ni mtu wa kanisa. Mimi naenda kanisa siku hizi na sina shida. Kanisa ni mzuri sana na Mungu ni mwema, kwa hivyo kanisa ni mzuri. Alafu ule mzee alikuwa anakunywa ile nini? Na suki tumbaku. Alipokuwa akisema ule mama akapata nini? Tamaa. Akamwambia niweke kidogo. Huyu mzee hakumwambia sitakuwekea, akamwekea na akamwekea mingi. Hata mimi nilimkuta akivuta. Ni kweli alikuwa na njaa. Alipomaliza mzee akamwambia, na huyu mzee hajaokoka. Akamwambia, na si umeniambia wewe ni mtu wa kanisa? Na kwa nini unakunywa Nesuki? Na wewe ni mtu wa kanisa. Akasema ndio mimi ni mtu wa kanisa, lakini hiyo nimekatalia, siwezi wacha hiyo. Mungu hawezi kukubariki kama bado unahitaji baraka zake na unafunga jicho moja uone na ingine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwamini Mungu kwa mambo yote na usiweke tumaini kwa hekima yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna watu wanasema ati Mungu anasaidiwa. Si ati Mungu amesema utamsaidia ule ambaye anajisaidia. Wapi? Niambie kwa Biblia, maana mimi ni mwalimu. Hakuna. Msaada wetu unatoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndivyo Kristo Yesu alikuja akaangikwa msalabani, alipe dhambi zetu zote. Bwana atukuzwe. Hata laana hiyo ambayo labda tulikuwa tumelaaniwa. Nilikuwa naambia watu kanisani kwamba kama kuli laana ingefanya kazi, kama ingefanya kazi, singetambulia kwangu, maana ni ile laana kali na ni manyangusi ambao wametafuta tumbako, nikiona wakitema mate wakati wamekasirika, fu Wakakasirika zaidi. Si basi ningekufa nikajua aliyebarikiwa na Mungu hakuna atakayemlaani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko chini ya laana tena. Bwana asifiwe. Hata labda kama ulipitia ulilaaniwa na baba yako ama mama yako na magunia ya laana, na umempokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ana uwezo wa kukubebea mizigo hiyo ya laana, maana anasema leteni mizigo yenu yote mizigo mizito niwapumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutuelekeza katika njia yake. Mungu wa neema na tuneemishe. Hebu nyosha mkono wako mwambie Bwana, naomba asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, mwambie Bwana, nipe tumaini. Nataka kukutumaini baba yangu. Hata kama ni mgonjwa, mwambie Bwana, naleta ugonjwa huu mbele yako, nakuletea, tupa mzigo wote kwake. Ana uwezo wa kutenda vizuri, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kufariji, ana matendo mema kwa watu wake. Mwambie Bwana, nataka kukutumaini. Inawezekana ulikuwa unatumaini mume wako ama mke wako ama mali yako. Inawezekana ulikuwa unatumaini akili yako na masomo yako ama mshahara yako. Ni vizuri mtumaini Mungu. Mwambie Bwana, nisaidie kukutumaini, nisaidie kukutumaini, nisaidie baba yangu, moyo wangu kutumaini wewe peke yako, katika jina la Yesu. Yeye ndiye anayeinua, yeye ndiye anayeshusha, yeye ndiye anayefungua milango, yeye ndiye anayefunga. Nataka nikuombee mahali upo. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Kama uko hapa, nataka kumwambia Bwana, naomba nikutumaini milele yangu. Unamwambia Bwana, niko hapa, kila ambacho nilikuwa natumaini nimeiangusha chini ili nikutumaini wewe. Hebu nyosha mkono nikuombee mahali upo. Baba mwenye neema nyingi, tazama mikono hiyo. Hawa ni watu wako wanataka kukutumaini. Kuna baraka nyingi ambazo uko kwa sababu yetu. Neno lako linasema kwamba una mambo mengi mazuri kwa sababu yetu. You have good plans for us. Una mipangilio mema kwa sababu ya maisha yetu ya sasa na hata ya baadaye. Mungu, tazama mikono hiyo. Naachilia uwepo wako juu ya maisha yao. Naachilia nguvu zako juu yao katika jina la Yesu. Kama kuna milango imefungwa ifunguliwe. Kama kuna mabaya imefunguliwa tunaifunga katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji juu ya miili yao. Naachilia uponyaji juu ya kazi zao katika jina la Yesu. Utukuke Mungu wetu. Uwabariki mwana wa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka. Asante Mtakatifu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu wa baraka awabariki sana na awatendee mema.